Wazalishaji wa bidhaa wanapigana vikumbo sokoni. Acha wanaojivunia maneno mazuri mithili ya kanga, wengine lugha ni mtego kwa wateja.
We bring you the quality corrosion free mabati ya rangi.
Ujenzi unashika kasi kwa wanahisabati, ni tafsiri ya kukua kwa uchumi, japo gharama za ujenzi hazipunguzi idadi ya wapangaji mjini.
Simenti sasa hivi imepanda bei. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua mfuko zaidi ya 18,000, eh? Sasa hivi ni 23,000, 24,000, eh? Bati yenyewe unaona sasa hivi zimepanda bei. Tulikuwa tunanunua zaidi ya 200,000 na kitu, sawa, 250,000, sasa hivi 300,000 na.
Acha nondo, misumari na vifaa vinginevyo, ubora wa mabati hususan ya rangi unaelezwa kuzua migogoro.
Bati zingine si hazieleweki kama bati za rangi. Kuna bati zingine unapiga siku 3, 4, 5 zinabadilika rangi.
Kuna bati zinapauka miaka 2, kuna bati zinapauka miaka 5, kuna bati zinapauka mwezi mmoja.
Ni zama za soko huria.
Ni kweli malalamiko yapo. Mtu anakuja anasema mimi nimeezeka, baada ya mwaka mmoja naona bati linatokea kutu, lakini tulivyoanza kumuuzia bati za roofing mpaka leo hakuna anayelalamika.
Shabani Musa ni miongoni mwa wauzaji wa mabati jijini Mwanza, anasema ufahamu mdogo unawaingiza mtegoni.
Wateja wengi huwa hawaelewi bati ipi ni bora. Bati ili ikamilike, bati kuwa kamili, utachanganya zinki, aluminium na stili ambayo ni chuma. Bati ikizidi chuma itakuwa bati nzito, lakini inaweza kutoboka mapema kwa sababu chuma kimezidi. Kwa mfano, kama ukitumia kalai na sufuria, lipi zito? Lakini lipi linaweza kudumu kwa muda mrefu? Maana yake utajua kwamba aluminium ikiwa nyingi, chombo chako kitakuwa kinafaa zaidi.
Hata hivyo, wananzengo wanasema hiyo haijalishi, serikali ichukue hatua.
Serikali waangalie ni tatizo ni nini, wananchi tunaumia.
Serikali kama serikali zishirikiane ili kusudi kubaini ili tatizo chanzo chake ni nini hasa.
Maana malalamiko yanakuwa ni mengi. Waangalie vizuri vifaa nani bati zisizokuwa na ubora, watusaidie zisiingie nchini kwetu.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.